My name is David Ochieng Abonyo. I am an intern at Jabali Sauti Africa Media KE. I have been here for 3 months and I was placed by Media Council of Kenya from Maseno University. What I can say at Jabali Sauti Africa Media KE, I personally, I was subjected to all the fields as far as communication and media is concerned. I was show hosting a show by the name Chapakazi that runs every weekday from 10 a.m. to 1 p.m.
Very good morning to all of you wherever you are. Kumbuka ni siku ya Jumatatu na ni ile masaa ambayo yani tunaingia kwenye show letu la Chapa Kazi. Yani tunasema ni Chapa Kazi Monday edition. Ukiwa nami David Abonyo. Kumbuka ni siku ya kwanza ya wiki na najua kuna mambo mingi ambao labda ulikuwa umejihusisha nayo pale weekend, ulipelekana out ama ulipelekwa out. Yani wengine bado tuna hangover weekend mood. Sijui kama wewe pia ulipelekwa nje, lakini kenye nakwambia ya kwamba hata kama tunaenda kusherekea weekend, Monday lazima tuchape kazi. Tumekuwa tukiona mambo yakifanyika humu nchini na ni kitu ambacho hakuna mtu alikuwa anakitarajia. Kumbuka tumekuwa na movement ya Gen Z. Umejua wana hao watoto wa Gen Z ni wale watoto ambao kidogo kidogo unaweza waelewa, lakini kidogo kidogo kuwaelewa pia ni ngumu.
And this place, I've been subjected to all other fields like photography, videography, news gathering, news reporting, news presentation, as well as editing using various softwares like Adobe Premiere Pro and Adobe Photoshop. What I can tell you, if you're a student in any campus or university or college that is looking for a place to undertake his or her internship or attachment, this is the right place for you, because after your time here, we be it a period of 3 months or 6 months, you will get a wide experience that you may need as far as communication and media is concerned.
Radio Jabali, tupo sababu upo.